Naam, nimeweza kusogezea staili tano za kumpigisha kelele mwanamke asiyepiga kelele za mahaba. Inahusu wanawake wasiopiga kelele. Ifahamike wazi kwamba kuna wanawake ambao huwa hawapigi kelele. Hii ni kutokana na kwamba huwa asilimia kubwa hawapati msisimko ambao unaweza ukawafanya ukapiga kelele. Kwa hiyo nimeweza kusogezea staili tano ambazo ni rahisi kwa mwanamke ambaye anakuwa ni bubu au mwanamke ambaye anatumbua macho pasipo kupiga kelele, ili hali unakuwa unahitaji kuweza kumpigisha kelele. Kwa hiyo hizi staili tano huwa zinafanya mwanamke anapata hisia kali sana. Staili ya kwanza, ingiza mogo nitapiga kelele za mahaba. Hii ni staili ambayo mwanamke anabana ukutani, mwanaume anakuwa nyuma yake akiwa anaingiza mogo akikatikia kitumbua, lazima mwanamke apige kelele za mahaba. Mfano, oh, ish, jamani, taratibu, oh baby. Hii ni mojawapo ya staili ambayo itamfanya mwanamke aweze kupiga kelele. Na pia staili ya pili ni mbuzi kagoma nisigue kisimi kwa ufundi. Hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa amejiweka katika hiyo staili, mwanaume akawa ameingiza mogo anachezea kisimi kwa ufundi, lazima mwanamke apige kelele za mahaba. Mfano, ui, Isaac, oh, just chomoe Isaac, oh, oh. Hii ni kwa sababu ya ule msuguano ambao atakuwa anaupata katika kisimi, na pia kupitia hiyo staili mwanamke ni rahisi kupiga hizo kelele. Na pia staili ya tatu, kifo cha mende nibane mikono kwa juu. Hii ni staili ya dudu ya mwanaume ugonga kwenye A-spot kutokana na jinsi ambavyo mwanaume anakuwa anapata nguvu kutokana na kuibana mikono ya mwanamke kwa juu. Mwanamke atapiga kelele mwenyewe za mahaba, mfano Isaac, Isaac, ndio mwanaume pekee, wengine hawajui ni kuni, ni kuni hapo hapo jamani, kwa nini chelewa kukupa? Hii ni kwa sababu mwanamke huyu atakuwa anapata hisia kali zaidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo mwanamke atasisimka kweli kweli. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo. Na pia staili nyingine, kifo cha mende mguu mmoja begani. Hii ni staili ambayo mwanamke lazima apige kelele za mahaba kutokana na mwogo kugusa A-spot. Mfano utasikia mwanamke anapiga kelele hapo hapo, ui, mama yangu uko wapi? Isaac ananipa lao jamani. Oh, usichomoe Isaac hapo hapo, yo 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 yo, tamu. Hii ni moja wapo ya staili ambayo itamfanya mwanamke aweze kupiga kelele mwenyewe. Na pia staili nyingine ni kunja utakavyo, ila nisugue kisimi nipige kelele kwa lazima. Waza wewe mwanamke umeweka staili hii, lazima upige kelele kutokana na utamu utakaopata. Mfano wa kelele za mahaba, tamu jamani, ui, oh, yo, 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 usichomoe hapo hapo napata la. Kumbuka mwanamke asiyepiga kelele za mahaba, sababu kubwa ni kwamba anakuwa hapati hisia kali za mapenzi. Hivyo kupitia hizi staili zinamfanya mwanamke asisimke zaidi, hali ambayo itamfanya mwanamke apige kelele bila kutarajia kutokana na utamu au raha atakayopata. Jifunze. Kama unahitaji kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa au video za kutombana au ushauri, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenye namba 0713728736. Na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unapata ushauri na pia hakikisha kama unahitaji kutazama video za kutombana ni cheki WhatsApp. Kama unahitaji kupata kitabu unaweza kunicheki WhatsApp, lakini kumbuka namba ni 0713 72 87 36. Hakikisha unanicheki ili uweze kujifunza zaidi namna gani ya kuweza kutombana.